Hapa nilipo ni Mbagala za KM ambapo hamasa za Young Africans zimefanyika hapa na tayari shughuli imeshatamatika, wananchi wapata burudani kweli kweli.
Mpira sasa hivi tunaingia kwenye uwekezaji huu wa vinywaji. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa Tanzania tuweze kuwapokea, tuweze kunywa vinywaji mbalimbali.
Surprise ilikuwa ni Meja Kunta ametambulishwa hapa na ameperform na ameahidi pia kutoa ngoma mpya kwa ajili ya wananchi.
Nani tena Simba huyo? Huyu ndio Simba ashuke, si ndio?
Niko na mwenyekiti wa wasemaji Afrika na meneja habari na mawasiliano ya Young Africans ALLY Kamwe. Kuna machache ya kwenda kuweka sawa kuelekea Yanga Day tarehe 4 mwezi wa 8 2024, dimba ni Benjamin Mkapa, siku ni Jumapili. Na muda ni kuanzia asubuhi mpaka kufika jioni, ndio tamasha hilo litakuwa linaendelea raha za namna yake.
Huyu vipi?
Karibu sana tuzungumze na mwenyekiti wa wasemaji Afrika Sheikh, salamu alaykum.
Huyu vipi? Kashuka wanangu. Wananchi, kuna burudani moja ilikuwa imebaki, lakini
Wa alaikum salam, vipi hali bwana?
Makwema.
kipekee niseme kwamba
Kheri kabisa, nipe habari.
Kheri.
Ah, kheri kabisa bwana.
ndugu yetu mwenyekiti wa wasemaji yuko pale
Vipi?
Shwari bana,
Niambie.
anafanya mahojiano na
hamasa zimeenda vizuri.
Ndio.
waandishi wa habari.
Miongoni mwa burudani ambazo zimetokea hapa kubwa ni utambulisho wa Meja Kunta.
Kwa hiyo sisi tunaomba kidogo
Meja Kunta.
Afu mmemnanga sana Dula leo Sheikh.
tuweke utulivu ili aweze kufanya mahojiano yake pale, alafu
Nani Dula?
Mmemnanga sana.
sisi tutaendelea na burudani, si ndio?
Leo tumemtambulisha msanii bora wa muda wote wa Singeli, Meja Kunta, msanii namba moja, na huyu ndio mfalme wa mziki unaoitwa Singeli Tanzania.
Lakini kipekee niwashukuru sana wanayanga mliojitokeza siku ya leo, lakini washukuru wa Tanzania kwa kuweza kupokea vinywaji vyetu hivi vya Chibost pamoja na maji haya ya GSM Water.
Hakujawahi kutokea msanii anaimba Singeli mwenye uwezo na ubora wa Meja Kunta.
Hayana chumvi haya ndugu yangu, haya ukinywa mambo safi. Lakini tusisahau Jumapili, ndugu zangu, Yanga na jambo lake pale kwa Mkapa.
Amekuja mahala anapostahili kuwepo. Wasanii bora wote Tanzania wapo Young Africans, na Meja Kunta amekuja kuungana na timu ya ubora akiwa ni msanii bora.
Twendeni tukawaonesha Watanzania, twendeni tukawaambia Afrika ya Kusini walipoteza na Yanga baada ya kuujaza ule uwanja, wakachezea chuma nne, tukaanza kuona mmoja baada ya mwingine anaondoka kama mnavyoondoka nyinyi sasa hivi.
Alikuwa anafanya kazi sehemu nyingine, lakini amegundua kwamba anapoteza kipaji chake, anapoteza muda wake.
Lakini kwa Mkapa itakuwa hivyo wanangu, mwanzo mwisho, kwa sababu kuna burudani, lakini kuna mechi kubwa pale inaenda kuchezwa.
Amekuja mahala sahihi, na wananchi, mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu Young Africans wamempokea wa kishindo.
Mimi sasa nikabidhi jukwaa kwa wenzangu waweze kuendelea na ratiba nyingine.
Imagine leo Meja Kunta ana siku ya kwanza Yanga, siku ya kwanza na amebeba medali ya Toyota Cup, lakini bwana Makabila ameenda kubeba lawama kwa Makolo.
Asanteni sana. Bwana, asante sana kutoka, asante sana. Wakati tunazidi kuagiza kwamba tiketi zinaendelea kuuzwa pale fika pale kupatia tiketi
Yaani huku Meja kaja kaeba medali, bwana
Huyu kaenda
yako hii wika msizuri siku ya wananchi.
Makabila kaenda kubeba lawama. Wanamlaumu asubuhi, mchana, jioni kama dawa.
Bwana, maji ni bure kabisa kupitia
Yaani watu hawamtaki, ni king'ang'anizi kama ruba.
wakiamka wanaye
Watu wakinywa chai wanaye, cha mchana wanaye, cha usiku wanaye, watu wakiwa wanamuota bwana Makabila hutakiwi. Na sisi Yanga tumeshamwambia audhu billahi, hivi
Angalia kule
mnawe
hatutaki tena.
na
Yaani hatumtaki tena kumuona wala kumsikia Young Africans, abakie huko huko alikokwenda.
ya bwana, nizidi kukumbusha kwamba kama naisikia uchovu basi Marathon zipo za aina mbili, kuna ile ambayo haina ladha na kuna ladha zote zinapatikana kwenye vidonge soko kipindi muda muda
Tayari sisi Yanga kwa muda mrefu tulikuwa tukimtamani Meja Kunta na amekuja nyumbani, bonge moja la msanii, msanii wa viwango vya juu kabisa, na amepokelewa na ametuahidi burudani kubwa sana. Umeona alivyoamsha watu leo Mbagala za KM yote imetetemeka leo. Meja Kunta amekuja, wananchi wamefurahi na amewaambia hii leo ni trailer. Picha kamili, Meja Kunta anakwenda kuliangusha Benjamin Mkapa tarehe 4 pale siku ya Jumapili hiyo anakwenda kuangusha balaa. Kumwambia Meja Kunta ana lisaa hili, yani ataimba peke yake lisaa hili kwa ajili ya kutupa raha.
ni moja au mwashi.
Kule kwenye stage
Sawa. Kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu kumaliza tiketi ambapo Watanzania kwa swala hilo wamefanikiwa na tumeona rekodi ambazo wamezitoa hivi karibuni kwamba tayari wamesha sold out.
kupatia
Kwa hiyo bado juhudi zinaendelea, lakini yenyewe hamuamini kuhusu hiyo sold out yake.
Sisi Sheikh, sisi kama Young Africans tunachokitafuta ni full house.
lakini leo
Unasikia? Young Africans tafuta ni full house, na hiyo full house itokane na hela zetu wenyewe, itokane na wenyewe, pasina kulangua tiketi, pasina kufanya janja janja wenyewe. Yaani inawezekana tutangaze sold out alafu tiketi bado zibakie kwenye mfumo. Yanga mwaka huu tumekataa kabisa mambo, taka wananchi wahamasiki wanunue tiketi wenyewe kwa hela zao na waje waujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Picha ya mwisho togea majibu, si Jumamosi na Jumapili nyewe mtakwenda kuona full house ipi ilikuwa ni ya kweli. Tulieni, mpaka sasa hivi tumeshauza tiketi asilimia zaidi ya 85. Naamini kwa siku ya kesho inshallah, kwa kasi hii ambayo tuko nayo, na kesho tutakuwa na siku maalum ya dua pale makao makuu, na ni dua maalum ya kitaifa kwa Dar es Salaam itasoma pale makao makuu, lakini kwenye mikoa mingine yote nitumie fursa hii kuwaambia waratibu wa mikoa kesho waandae dua maalum, na hii dua specific iwe very clear, sio dua ya kuficha ficha. Kwanza tuwaombee wachezaji wetu, tuwaombee benchi letu la ufundi, tuwaombee viongozi, tuwaombee ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, tujiombee sisi ambao tumebaki. La sita, tuanze kuomba Mwenyezi Mungu zile dua mbaya kwa watu wote wenye husda, roho mbaya, watu wenye roho za korosho, Mwenyezi Mungu awateketeze. Timu tuliyokuwa nayo msimu huu inahitaji dua tukaenda kuchukua ubingwa Afrika, na tunachokifanya. Kwa hiyo kesho ni siku maalum ya kwenda kufanya dua makao makuu. Kwa hiyo kesho naamini kwa mwamko ambao nimeuona hapa, kwa jinsi trend ya ticket inavyokwenda, naweka 100% Tiketi waweza mapema sana. Niwaambie mashabiki wa Young Africans, nimeona watani wetu inaonyesha kwa muda mrefu walikuwa wanaumia tunapokunywa supu.
Na wanawasema sana nyie supu tu.
Yani inaonekana walikuwa wanaumia sana tunapokunywa supu.
Vijana uwanjani
Yani ilikuwa inawakereketa kwenye roho zao. Sasa niwaambie, mdhamini wetu mkuu SportPesa ametuambia rasmi Jumamosi tutakunywa supu, Jumapili tutakunywa supu. Yaani ndio kwanza wametutia hamu. Kama tulikuwa tunakunywaga supu ng'ombe watano, Jumamosi ng'ombe hata 20 tutaangusha.
ni mwendo wa supu.
Niwaambie wana Yanga, Jumamosi Jangwani ni supu kama kawaida. Yaani sisi kumbe tunakunywa supu watu ilikuwa inawauma. Wamepata nafasi ya kutoa dukuduku lao. Sasa niwaambie ndio wametuhamasisha. Tutakunywa supu na tutajaza uwanja. Yaani kawaambia Yanga wamesema hivi, supu itanyekwa na uwanja utajaa. Yaani tutakunywa supu na uwanja utajaa. Sisi tunajaza uwanja kwa nguvu zetu, hatutaki janja janja kudanganya watu. Tumeanza, tumezindua wiki ya wananchi siku ya Jumatatu, leo ni juma ngapi? Alhamis. Mambo yanakwenda vizuri. Naamini kabisa sisi tunakwenda kujaza uwanja na Jumamosi tunakwenda kunywa supu ya kujipongeza. Pale jamani, supu hatuachi. Supu na sisi ni damu damu. Ni kama unavyoona ngozi na hivi vinyoleo hivi. Yaani hatuachani. Kwa hiyo kawapeni taarifa, Yanga na supu ni damu damu.
Hata wasemeje.
Jumamosi tena. Yaani hata waseme nini, hata wazungumze siku nzima, Jumamosi tena supu itanyekwa. Na nimwambia SportPesa sasa hivi watuongezee supu na ng'ombe wasilete vindamandama, walete mang'ombe yenye nundu yale, ili tupate nguvu. Jumapili Benjamin Mkapa tukarukeruke vizuri. Supu tunywe kwa hela zetu, roho waume nyie. Supu kwa hela zetu tunakunywa, wananchi tuna enjoy na tutaujaza uwanja wa Benjamin. Nimewapa kazi waandishi Jumamosi na Jumapili, tafuteni picha ndio mtaona full house ipi ilikuwepo. Yaani msiendeshe na propaganda hizi. Sisi ambao tupo kwenye mpira tunafahamu hizi propaganda, msiendeshe nazo. Sisi Yanga tunakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Jumapili kwa kutapika kabisa, yaani utamwagika kwa kiasi kikubwa, full house itapatikana na wananchi wataenjoy. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wote. Kesho tunapambana kumaliza ticket, alafu Jumamosi kama kawaida taratibu ni ule ule baba, supu na chapati ta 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 ya za kutosha na mandazi.
Chapati zipo safari hii.
Na niwaambie wananchi, bebeni na mandazi na chapati mje nazo. Hey, yani sina wauma. Sasa hii tutakunywa supu live Yanga TV, live Mpenja TV live, Prince ya Kishamba TV live, yani na nyie mje live, mabando ya kutosha. Tunavyoanza na huwa tunapikiaga mbali. Jumamosi tutapikia pale pale uwanjani supu yetu.
Pale pale nje pale.
Pale pale nje tunachochea kuni, mnaona masufuria yanawekwa na supu tunakunywa. Supu yetu roho umenyie tena. Tunakunywa supu Jumamosi na jinsi mvotukwaza na Jumapili tena.
Jumapili wapi? Jangwani au pale uwanjani?
Asubuhi Jangwani tunakunywa, tunaenda kwa Mkapa. Kama wadhamini wangu hawa GSM na hao watahamasika, tutakuwa na supu nyingine kwa Mkapa. Akija kuzungumza hapa bosi wetu wa GSM akihamasika, Jumapili tena supu kwa Mkapa. Yaani tunaingia kwa Mkapa tutakunywa supu.
Tumsikie.
Supu lazima tunywe.
Sawa.
Yaani watu hawawezi kutukwaza. Bwana, tupo na GSM leo kama tulivyotuona hapa.
Tumsikie bosi.
Kabla hujaenda kuongea na boss, tumekuja leo kuzindua rasmi hapa GSM Water. Tumekuja pia kuzindua Jiboost. Ni vinywaji viwili vyenye ubora mkubwa ambavyo kuanzia tarehe 4, si ndio bwana, pale Benjamin Mkapa maji ya GSM yatatolewa kwa mashabiki na wanachama watakuwa wanaingia ndani. Slogan yetu inasema bosi kasema kata kiu. Kwa hiyo Jumapili pale Benjamin Mkapa hakuna mtu kuwa na kiu. Tunataka tukae kiu chote tukikata. Bosi azungumze kidogo hapa.
Mlete karibu, mlete karibu bosi.
Na utuahidi ng'ombe yupo Jumapili.
Ng'ombe yupo.
Okay, ng'ombe hata kuwepo, lakini tutakuwa na maji kwa kila ambaye atakuja tarehe 4 kwenye siku ya mwananchi.
Sauti kidogo.
Tarehe 4.
Bosi hawezi kuongea kama msemaji. Wewe vipi? Vumilia, ndo sauti yake hiyo.
Tarehe 4 siku ya mwananchi, GSM, kila mwananchi ambaye atakuja uwanjani atapata maji bure kabisa. Tutakuwa tuna activity mbalimbali pale nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo hiyo pia ni kuhamasisha wananchi wakate tiketi kwa wingi. Wao ndo watakuwa niseme watu wa kwanza kuyaonja na kuyaona maji yetu live. Tumeshayatambulisha rasmi, lakini wao ndo watakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kuyaonja maji ya GSM. Kwa hiyo wananchi wamiminike kwa wingi siku ya tarehe 4, maji ni bure kwa kila mwananchi ambaye atakuja kwa Mkapa Jumapili. Ndio.
Kwa ambao watapatiwa maji, atakayekuwa nje ya uwanja au ndani ya uwanja?
Yoyote atakayesogea eneo la kwa Mkapa, maji yatakuwepo. Maji yatakuwepo ya kutosha. Kwa nje tutakuwa tuna activity kwenye activation track yetu kama hii, alafu na ndani tutakuwa pia tunagawa maji. Kwa kila mwananchi ambaye atabahatika kuingia ndani, 100% atapata maji ya GSM. Ndio.
Supu itakuwepo?
Supu tayari kwa partners wenzetu wameshatoa na yani zimeshakuwa za kutosha. Kwa hiyo sisi baada ya supu of course unahitaji kimiminika. Kwa hiyo sisi tuko tayari kutoa maji kwa kila mwananchi.
Supu tunayo na tunatamba nayo.
Supu tunayo na maji tunayo.
Na maji tunayo na tunatamba nazo. Mwalimu, njoo.
Ali.
Jumamosi supu tena. Sawa bwana eh? Supu ni ya kwetu na tunatamba nayo, tutainywa. Yaani sasa tutainywa kiroho mbaya. Nakuja na mjiko ule mkubwa. Kudaradeki hapa supu, hapa maji ya GSM nashushia kudaradeki. Mtupangie tena. Tunajaza uwanja na supu tunakunywa. Full stop.
Sawa. Ali, tumalize na hili. Kwenye mitandao ya kijamii kuna maswali mengi sana yanaulizwa kuhusu utendaji wenu wa kazi hususan kwenye kitengo cha habari. Mimi natamani watoe hofu mashabiki na wadau wa soka ambao wanakusikiza sasa hivi. Title yako ni nani? Unabaki kama ofisa habari?
Sheikh, unauza masuala ya title saizi hapa. Sisi hapa tupo kwa ajili ya sherehe za wiki ya wananchi. Kama mtu anataka title yangu, title yangu mimi ni Yanga.
Au mambo ya title tuyaache?
Title yangu mimi ni mwananchi, ni Yanga. Kazi kubwa hapa sisi ni wananchi kukutana na Benjamin Mkapa. Wote title yetu ni moja. Sikukuu ya wiki ya wananchi, Jumapili Agosti 4 tunakwenda kuruka. Basi.
Kwa mtu akaenda kuandika andike Ali Yanga.
Andike Ali Yanga basi.
Amemaliza.
Imetosha hiyo.
Hakuna cha ofisa habari sio Ali Yanga azungumza.
Hata kuuza kichwa, wewe andika Ali Yanga nitakuitikia. Ali Yanga azungumza na kuitikia. Au andika Ali Supu.
Ali Yanga. Ali Supu.
Ali Supu nitaitikia. Tunakunywa supu, shushia GSM water na kwenda Benjamin Mkapa.
Sawa.
Wewe uogopi?
Asiogopi.